TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na kandili ya diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia ndani ya Stimela hapa TBC FM.
Habari za jioni, Samim na Sham. Leo katika Kandili ya Diplomasia tutazungumzia juu ya kauli zilizosadikika kutamkwa na Rais wa Marekani Donald Trump pindi akihutubia bunge la nchi hiyo ndani ya ikulu ya Marekani, White House, kauli ambazo zinasemekana kuilenga moja kwa moja nchi ya Haiti, El Salvador na bara la Afrika kwa ujumla. Katika mazungumzo yetu leo tutakuwa naye ndugu John Juma Ngongoro aliyepata kuwa mmoja wa wajumbe wa kudumu katika ubalozi wa Tanzania Umoja wa Mataifa huko New York Marekani mnamo mwaka 2002 mpaka 2008, ambaye pia kwa sasa ni mhadhiri pale katika chuo cha diplomasia. Karibu sana ndugu John Ngongoro.
Asante sana ndugu Chenga.
Unamzungumziaje rais wa Marekani na kauli zake za mara kwa mara?
Rais wa Marekani naweza nikamzungumzia kwamba ni mtu ambaye namuona kama ana changamoto, ni mtu mwenye kutaka kupata usikivu, au kwa lugha nyingine wanasema mtu ambaye anataka kupata attention ya watu, ni attention seeker. Kwa hiyo kauli zake ambazo kwa kweli wakati fulani huwa zinaonekana kama ni za ajabu, ni kauli ambazo zinataka tu yeye mwenyewe ajulikane na watu wamzungumzie watu wake, na hata ikiwezekana wasahau hata viongozi wengine waliokuwa wamemtangulia, yeye tu ndo afahamike. Na hili ndo tatizo ambalo namuona Rais Trump, yeye ni naweza kusema ni attention seeker.
Marekani imeonekana kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikishirikiana kwa karibu sana na bara la Afrika na mataifa mengine kwa ujumla siku za nyuma. Na vipi hizi kauli za Donald Trump zinaweza zikaathiri mahusiano ya kidiplomasia baina ya Marekani na mataifa mengine?
Hizi kauli zinategemea zitapokelewa vipi na nchi mbalimbali duniani. Naweza kweli zikaleta ubaridi katika mahusiano, lakini athari yake haiwezi kuwa kubwa sana. Uzuri wake ni kwamba dunia inamuelewa Rais Trump kwamba ni mtu mwenye changamoto toka amechaguliwa kuwa rais wa Amerika, na watu wake wa Amerika wanamuelewa rais wao kama ni mtu mwenye changamoto katika kuhakikisha namna gani anaweza kaiongoza ile nchi. Waamerika wenyewe ni watu wazuri sana. Kwa hiyo sidhani kwamba matamshi ya huyu kiongozi anaweza kaathiri sana mahusiano kati ya nchi ya Amerika na nchi marafiki.
Asante. Na unaonaje mwitiko wa mataifa ya Kiafrika na dunia kwa ujumla?
Waafrika kwa kweli wameudhika na kauli za hivi karibuni za kejeli kuhusu bara la Afrika na nchi zingine kama Haiti na El Salvador. Lakini mimi naweza nikachukulia kama haya ni masimango, kutokana na kwamba nchi hizi zilizotajwa zinategemea sana misaada kutoka kwa nchi kubwa na hasa Amerika, misaada ya kiuchumi, misaada ya kuleta utangamano katika nchi hizo. Ukiangalia Amerika wanachangia kwa kiasi kikubwa sana peacekeeping operations pamoja na bajeti ya Umoja wa Mataifa ya kawaida ya kuendesha secretariat, pamoja na mashirika mengine ya maendeleo, kwa mfano Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, wao wanachangia sana Amerika. Kwa hiyo haya ni masimango, haya ni masimango kwa kweli. Mtu akikusimanga lazima uudhike, lazima uudhike, lazima ikuume, kwa sababu ni masimango.
Asante sana. Na nini maoni yako kwa nchi za Afrika na mataifa yanayoendelea?
Maoni yangu ni kwamba ili kuepukana na haya masimango, nchi za Afrika zijitathmini zenyewe katika utendaji wa mambo yao. Tumepata uhuru wa kisiasa, lakini bado hatuko huru kiuchumi. Na huku nyuma tulikuwa na mikakati mingi, kiangalia waasisi wa nchi hizi. Kwa mfano hapa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihamasisha nchi za kusini mwa dunia ziunganike kwa utaratibu ule tulikuwa tunaita South South Cooperation. Nchi zikakubaliana, zikabuni sera mbalimbali za kushirikiana, lakini maazimio yaliyokuwa yamefikiwa yanaonekana sasa hivi yako kwenye madawati tu hayatekelezwa. Sasa hizi nchi zisiposhirikiana zenyewe kwa zenyewe, zikajikwamua hapa zilipo, haziwezi kuendelea kusimangwa, kwa sababu masimango hayo na dharau kama hizo walikuwa wanafanywa vile Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanabaguliwa duniani kote na hasa Amerika.
Hapo juzi tu kwenye sera ya ubaguzi wa rangi ya Afrika Kusini, Wajapani nao walikuwa wanabaguliwa, lakini kutokana na maendeleo yao wakaingizwa kwenye kundi la wazungu. Wachina nao walikuwa wanabaguliwa. Kwa hiyo wamejikomboa wao kwa sababu ya maendeleo waliopiga. Kwa hiyo na sisi wa Afrika na nchi zingine ambazo tunasimangwa, tunaletewa tunasemewa maneno ya kejeli. Kujikomboa ni kiuchumi ndio salama yetu, otherwise tutaendelea kusimangwa siku zote. Huo ndio wito wangu.
Asante sana ndugu John Ngongoro kwa maelezo mafupi.
Asante.
Msikilizaji, unaweza pia kufuatilia makala zilizopita za Kandili ya Diplomasia kwa kuandika YouTube makala ya Kandili ya Diplomasia, then utapata segments zote zilizopita. Ulikuwa nami mshika kandili wako Jacob Chenga, tukutane tena siku ya Alhamis.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.